Aziz Ki unakizungumziaje baada ya leo kutoka hat-trick?
Azizi ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na yani Azizi kama akisema afunguke zaidi ataumiza magolikipa wengi sana hapa Tanzania bara. Nimetoka kumwambia ndugu yangu Saidi hapa, unaonaje yale magoli uliofungwa? Bwana ule mashuti yake hatari. Nilikuwa nimekaa naye juu kule. Bwana ule mashuti yake yule jamaa yule anagusa, lakini anagusa yani kama apigi. Lakini tunashukuru Mungu tumepata alama tatu, tunaangalia mechi ya mbele.
Tunamwambia nini Manula kuelekea mchezo wa tarehe 16 ikiwa Aziz Ki tayari amerejea katika kiwango chake?
Kwanza Manula ni swaiba wangu, ni rafiki yangu wa karibu sana. Angalau mimi nipo Yanga, yeye yupo Simba, ni rafiki yangu wa karibu. Nimesikia kaumia, sasa sijui kama kaumia kweli au kajivunja, siwezi kujua. Lakini mechi ya tarehe 16 nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika walikopo Dar es Salaam, Arusha, Kigoma, Mwanza, Lindi, tuje kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu. Hiyo ni siku ya kutangaza ubingwa Yanga Afrika. Ni siku ya kuja kula supu ya Zuena. Supu ya Zuena itakuwa ni tamu siku hiyo. Hiyo ni siku ukimpiga mnyama alama 11 Yanga Afrika anaenda kuchukua ndoo yake.
Unapozungumza Zuena ama Simba Sport Club, hauogopi kwamba kule kuna John Baleke ambaye anaweza akasababisha kuwa na furaha na Simba?
Kamfunga nani Baleke?
Kafunga EF unajua.
Ukitaka ujulikane mchezaji mkubwa, ifunge Yanga, ifunge Azam. Kama Dube katufunga sisi, kamfunga na Simba. Ukitaka kucheza mchezaji mkubwa ifunge. Mimi nakupa nakurudisha nyuma kidogo. Alikuwepo huyu nani huyu? Morrison alikuwa upande wao, wakapiga kelele hapo, Morrison atawafunga. Mwisho wa siku kaondoka kwao hajatufunga. Alikuwepo kuna mtu hapa anaitwa General Fili. Mechi ya kwanza tarehe 23 hata shuti hata moja hajapiga mpaka mpira umeisha. Kapoteana, kaekwa mfukoni na kuna mtu mfupi mtoto wa Morogoro, Dickson Job, kamweka mfukoni pap, katulia mpaka mpira umeisha. Sasa tunamsubiri huyo Mareke, si Mareke, tarehe 16 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hebu.